Aibu.
Tuna dakika 5 Seifu.
Naam.
Katika hizo dakika 5 mimi swali langu ni kwamba kadi imetoka nyekundu. Katika kadi iliyotoka kwenye mchezo wa Namungo Football Club versus Simba Sports Club, baada ya kamati ya yale masaa 72 kupitia bodi ya ligi wametoa taarifa kwamba ile kadi nyekundu imefutwa, haipo. Swala tunalojiuliza ni kwamba kadi nyekundu tatizo lake ilikuwa ni nini hasa mpaka kutoka? Swali langu liko hapo. Tatizo lake lilikuwa ni nini hasa mpaka kadi nyekundu kutolewa? Na langu linapokuja, hoja inapokuja kuwa ngumu, ni kwamba bodi ya ligi wao wanajiridhisha vipi kujua hii ilikuwa si halali au hii ni halali?
Jafeti, kwanza nikushukuru umekumbusha kitu kizuri. Ngoja niendelee kukukumbusha hapa. Na hawa jamaa wanaona aibu tu kusema kwamba timu yao ni timu ya serikali. Kuna wakati sisi tutawasemea wao wakiona aibu. Yaani Yanga wasione aibu. Ndio maana wana jezi lao ukiliona lile pale wamebeba mpaka mwenge wa nchi upo katika lile jezi. Yaani ule mwenge ni mwenge wa taifa ambao hauhusishi na klabu yote, wao wamelibeba. Sasa kuna muda waje tu hewani waseme hii ni timu ya serikali. Ngoja nitakukumbusha mimi baadhi ya matukio. Kuna kipindi kulichezwa mechi moja kati ya Kagera na Simba. Mechi hii alichezeshwa mchezaji ana yellow card 3. Kwa mujibu wa kanuni zetu zinazoendesha mipira zinamkataza mchezaji huyo asiwepo uwanjani. Wakati huo kamati ya hadhi, nidhamu na wachezaji inaendeshwa na baba yake na huyu Haji Sunday Manara, TFF. TFF waliwahi kumuoji mchezaji juu ya yellow card. Kanuni zinaelekeza mchezaji anapomaliza mechi kujua ana kiwango gani cha yellow card ni maamuzi na uamuzi. Yani maamuzi, muamuzi ndo alimpa yellow card. Hayo ni maamuzi. Muamuzi anaandika mchezaji namba 17 wa timu A, kwa mfano Simba, 17 anavaa nani? Bibla Fernandez Mavambo, nilimpa yellow card. Mechi namba 24 ripoti yake inakaa. Nyinyi TFF mnatunza kumbukumbu ya ripoti. Anacheza mechi nyingine na Mbeya City, anapewa yellow card, muamuzi anaandika, maana yake inahesabika ya pili. Mechi ya tatu, kazi yenu mnarudi kwenye makablasha kama TFF, mnasoma hizi yellow card tatu. Vyama vya soka vilivyoendelea huwa inatoka taarifa. Simba Sports mna mchezaji ana yellow card tatu, Simba wanasema tunafahamu na tumeandika. Umenielewa? Mchezaji huyo alichezeshwa, kamati ya ligi, kamati, nisikilize vizuri, ikachukua pointi 3 kwa kabidhi Simba. Akiwa Jamali Malinzi TFF anatoka Uingereza akarudisha kesi kwenye kamati ya hadhi na nidhamu, Simba wakaporwa pointi ngapi? Turudi katika ishu ya juzi. Sikiliza kitaalamu Jafeti. Hawa kina Almas Kasongo na wenzao wasituletee siasa katika mpira. Hawa itafika wakati watawafunga watu. Waache siasa, waache kutengeneza mizania. Si kesi yetu, tunachukua ubingwa. Mwakani hatutaki kuona hizi family GSM watunge kanuni. Wasilesho, yani wasitengeneze mizania. Sasa isikilize hii kadi ilivyotoka. Na watujibu kwa hoja. Swali na hoja ni kwenye maiki yako. Mwamuzi wakati anahojiwa na team captain, kwa nini umetoa red card? Mwamuzi anasema ameona shambulio. Kamera za Azam TV hazina review ya shambulio. Nisikilize Jafeti. Bodi ya ligi ilipokaa, manake mwamuzi aliandika ripoti yake kuwa kuna shambulio. Wao wamefuata ripoti ya mwamuzi alikuweko katikati. Wao walitumia vigezo gani? Walitumia review gani kujua kuwa yule ya kushambuliwa? Swali langu liko kwao. Waache siasa, waache kutengeneza mizani. Wametengeneza ili walete kwenye mjadala ionekane kama Simba vile inabebwa. Kwa sababu Simba kuna muda wanahoji uchafu wao. Jafeti, nikukumbushe, Babla aliwashinda katika hoja udhamini wa uchafu wa GSM katika ligi. Badala yake wakagundua wakitunga kanuni fedha walizochukua kutoka kwa GSM sijui, lakini nilisikia wasije kuja kunioji. Kurudisha hawawezi tena. Wakaamua kujifanya wanamuondoa GSM, lakini azunguke mlango wa pili. Amezunguka brother, timu takriban 11. Hatuna ligi, na hii inawaponza na wao pia kwa ustawi mzuri wa ligi, ili wawe kama Simba wasiwe majangala. Wanatakiwa kuondoa hili jambo. Jafeti, swali langu limeeleweka. Walijibu TFF kupitia kamati zao.
Walitumia review gani? Na kamera za Azam hazikuwa na review ya tukio ambalo liliwaonyesha kuwa kweli Ateba hakushambuliwa. Jafeti, hizi siasa waache bwana, wao wameumbwa na hawa. Umeelewa? Hii mipira kuna muda wanahitajika wawe na aibu. Itawasaidia kidogo katika kuelekeza mpira, itawasaidia kidogo katika tasnia ya mpira. Shekhe, si tuambie tumejikubali muda wote kuwa si yatima katika mpira wa Tanzania. Kwanza Simba Sports. Lakini ukiacha kuwa yatima, tunasema si tutaikomboa nchi katika mpira, kwa sababu dunia nzima historia zinatuonyesha watu walioishi kama yatima walifanya vizuri, kwa sababu ukimfanya mtu kuwa anashinda kula hali, anaanza kutafuta akili ya kutafuta chakula kwa njia ya tabu. Ukimnyima kitanda cha kulala, atatafuta kiroba chochote akalale sehemu ili apate chumba chake cha kupanga. Ukimnyima maji ataweka akiba kuficha maji. Huyu mtu ushindani naye.
Athari hizi zinaletwa na nini? Ubovu wa mifumo, ubovu wa uendeshaji au ni nini hasa ambacho wewe unakiona kwamba kinaleta athari kama hizi?
Ngoja nikwambie nani Jafeti, kuna makampuni machanga yamekuja juzi yanalazimika awe makampuni makubwa. GSM ni miongoni mwa makampuni machanga. Ili yalazimike kuwa makampuni makubwa, yamejiingiza katika mpira ya kibaka na GSM inaonekana nyuma yake. Sasa hapa tuogope Jafeti, ili kipindi chako kiwe salama na mimi niwe salama, kwa sababu Afrika hawapendi kuambiwa kweli. Inaonekana wako wastafu wamo katika haya makampuni. GSM inalazimishwa kuwa kampuni kubwa kupitia ligi. Nirudie kusema, GSM inalazimishwa kuwa kampuni kubwa kwa kupitia ligi. Inaleta vibweka na vioja vingi katika ligi ambavyo haviojiwi. Nitumie mfano mwingine. Tuna mwaka wa 4 sasa GSM yupo kwenye ligi yetu, ndio sio? Mwaka wa 4. Mwaka wa 4 Yanga inataka kufanya mabadiliko, si ndio? Iko kwenye harakati za kufanya. Swali langu, miaka 4 ya Simba ya mabadiliko, umesahau walichokuwa wanafanyiwa na serikali? Hatukuwa tunapigiwa kelele, katiba malizeni haraka, fanyeni mchakato huu, ondoeni hili, fanyeni hili, umesahau? Na vyombo vya habari vyote unayaona leo kwa Yanga. Swali langu kwako, unayaona kwa Yanga? Kuna mchambuzi yoyote anauliza mabadiliko ya Yanga yamefikia wapi? Kuna kiongozi yoyote wa serikali anauliza mabadiliko ya Yanga yameenda wapi? Jafeti, waache siasa brother, watu wachie mpira. Au wakae wazi, jamii zijue, wasidanganye watu. Jafeti, kanuni ya kimaumbile duniani, Mungu alipotumba wanadamu ni moja, anayekufadhili umsemi vibaya. Wako mpaka wachambuzi wa Simba wa mtaani sisi wanafadhiliwa na baadhi ya viongozi wa Yanga. Lini uliwasikia wanasema vibaya? Tukiruhusu kudhamini hizi timu zitawapa matokeo tu kwa lazima. Na kuwa na ligi ya kiwenda azimu Jafeti. Hata mimi nishukuru kwanza, mechi ya Simba na Azam iliyomalizika, hakuna mtu yoyote wa Yanga anasema Azam tawi la Simba, unasikia? Maana yake tukitoa ubingwa mnataa ubingwa wakati hatuna tawi hata moja. Watu wamelazimishwa mpaka wawe na magoli 55 leo. Hebu wewe niambie, ukiacha hii kampuni ya GSM Family, kuna nani Yanga aliwafunga goli 3 katika hawa ambao hawajavaa nembo ya kampuni ya GSM? Nani? Jafeti, hatuwezi kuishi na siasa hizi za mpira. Tutauchukua ubingwa katika ugumu huu, na tunashauri tena mwakani kina Almas Kasongo msituletee huu uchafu. Muwe mnaona haya, sio bana, watu wameumbwa hawana aibu brother. Mimi siogopi kama unaona ninachokisema hiki kinapaswa kufungiwa. Watoke tu waseme Sefu umefungiwa, hakuna shida.
Kasongo alizungumza kwenye moja ya mahojiano na akadai yanayoendelea mitandaoni wao pia wanayaona na wanayaundia utaratibu ili kuyafanyia upembuzi yakinifu. Katika hayo ni kwamba wameanza kuelewa kile kinachozungumziwa mtaani, au wewe katika kung'amua kwako umeelewa nini kwenye kile alichokizungumza?
Jafeti, sikiliza nikwambie. Simba amekuwa bingwa mara 4 mfululizo. Umeelewa? Kina Almas Kasongo na wenzao na hao ambao wameratibu ya mambo wanalazimisha na Yanga awe bingwa mara 4 kama Simba. Jafeti, hatutofumba macho kwa sababu hii tasnia ya mpira haina kesi ya msingi ya kujibu. Yaani iko hivyo na wanafanya hivyo na wanalazimisha iwe hivyo. Umeelewa? Simba akiwa bingwa mara 4, TFF haikuwahi kukiri hata mara moja kama ilivyokiri mwaka jana kuwa makosa ya kiwaamuzi ambayo anawanufaisha Yanga kwa mabingwa. Kiukweli Almas Kasongo ajui kuwa mtu anapokufadhili utalipa fadhila. Almas Kasongo ajui mpaka asikie watu wanazungumza. Maana yake TFF haina weledi kuliko sisi. Waache uongo bwana, watatudanganya mpaka lini? Yaani TFF iwe haina weledi eti mpaka mimi mtu wa mtandao wa kijamii Niandike kumwambia Almas Kasongo, Kasongo unajua kuweko GSM na timu nyingi kuna haribu mpira wa nchi. Kasongo aje asimame aseme tumewasikia wadau. Basi mjiuzuru, tokeni, hamna haki ya kukaa hapo.
Ili mumpokee GSM kama mdhamini anatakiwa kufanya,
Anatakiwa ajivue kutoka Yanga, adhamini hizi timu, afanye shughuli zake za biashara. Unasajili Yanga, unalipa mishahara Yanga, yani unawatafutia hadi wake Yanga, alafu uwe na timu nyingine wasitutetee tarabu bwana. Hivyo vitu havimo. Yaani hata hawa ambao wanatetea huu uchafu hawana haya. Yaani nchi imekuwa na watu hawana aibu. Jafeti, kwa sababu jambo lipo tutazungumza. Wabaki wajinga kusapoti huu ujinga. Kama hautaondoka tutazungumza, wasibalance mizani, si hatutaki.
Nukta yako unaiwekea wapi sasa?
Nashauri, nukta yangu nashauri TFF wawe na haya. Nashauri viongozi hao wa kiserikali ambao wanawadhamini hawa GSM, ambao wana mashare humo GSM. GSM inaweza kutangazika kuliko makampuni yoyote. Wasinajisi mpira wa nchi yetu. Hizi goli 55 walizowatafutia Yanga wangewaacha watafute kwa nguvu, na wakae wajiulize wamefeli wapi, kwa sababu wamewatafutia mwaka jana, mwaka huu wamejambia maji. Wamewatafutia mwaka jana, hii makosa ya kiuamuzi. Mwaka huu wametia aibu, wamepewa mechi 6, wameshindwa kwenda robo finali. Sasa wajue na watafeli na mwakani. Kwa hiyo kwa kuendelea kuyafanya haya hayatokuwa na ustawi katika soka letu. Sasa muono wangu ni huo, ushauri wangu ni huo, na mtazamo wangu ni huo. TFF waache kuichafua ligi. Timu GSM inachokifanya kusema kweli inatupa tabu. Tunawaumiza wachezaji wetu. Si unaweza kukuta wachezaji wetu wanaenka wa Yanga wana relax tu kwa sababu wanapewa matokeo kiurahisi tu na GSM family. Sisi tunapata matokeo kwa tabu, tunaumia, wachezaji wetu wanateseka. Ni hilo mimi langu.
Anaitwa Seif Mipapa, Seif Simba kwenye mitandao ya kijamii. Mimi langu jina Jafet Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Niseme tu asalamu alaikum kutokea hapa Buguruni kwa Kapela.